Jambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema kwamba hawafurahishwi na Pakistan kusimamia mazungumzo kati ya Iran na Marekani. Pakistan imetajwa kuwa na jukumu la upatanishi katika juhudi za kusitisha vita kati ya Marekani pamoja na Iran, lakini Israel inaonekana kutofurahishwa na jukumu hilo. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameeleza wazi akisema kwamba moja kati ya mambo ambayo hayafurahishi kwa sasa ni namna ambavyo Pakistan imechukua jukumu hilo la kuwa mpatanishi katika vita kati ya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Mjini Mumbai, Yaniv Revach anasema, sidhani kama serikali yangu inafurahishwa na ukweli kwamba Pakistan inaongoza mazungumzo kati ya Iran na Marekani. Aliongeza kuwa Israel haishiriki mazungumzo yoyote na Pakistan, akisisitiza kuwa ni Marekani chini ya Donald Trump ndio inayoendesha mazungumzo hayo na si Israel. Inaamini Marekani italinda maslahi yake ya kiusalama. Kwa upande mwingine, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu katika siku za hivi karibuni alieleza wazi akisema kwamba hata kama Marekani na Iran watakubaliana juu ya usitishaji wa vita, lakini Israel haikumaliza malengo yake katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Moja kati ya malengo yake ilikuwa ni kuangusha kabisa utawala wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, kadhalika kuhakikisha Iran haiwi na makombora ya masafa marefu, lakini pia kuhakikisha wanaondoa uranium iliyorutubishwa katika jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran ambayo inahatarisha usalama wake. Hata hivyo, Israel inaamini kwamba huenda Iran ina makombora ya nyuklia, licha ya kwamba kumekuwa na uchunguzi wa muda mrefu kubaini ikiwa Iran ina makombora hayo. Kwa upande mwingine, Rais wa Marekani Donald Trump pamoja na viongozi wa Iran wameripotiwa kuishukuru Pakistan kwa jitihada zake za upatanishi. Nchi hizo mbili zilituma wawakilishi wake kwa mazungumzo yaliyofanyika Islamabad, mji mkuu wa Pakistan. Israel haikuwa na mwakilishi katika mazungumzo hayo tangu kuanza kwake. Kumekuwa na maswali mengi kwa nini Israel haikuwa na mwakilishi yeyote, lakini imeelezwa kwamba mazungumzo haya ambayo yalianzishwa mapema na Marekani na Iran ndio maana yakawahusisha viongozi hao, licha ya kwamba katika uwanja wa vita Israel ilianzisha mashambulizi kwa kushirikiana na Marekani, lakini Marekani imekuwa ikisimama moja kwa moja mbadala wa Israel. Hata hivyo, inatajwa kuna mawasiliano makubwa kati ya Marekani na Israel, ambapo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu anaeleza wazi kwamba kila siku lazima wawasiliane na Rais wa Marekani Donald Trump kujua hatma ya kumalizika kwa vita hivi. Nchi za Iran na Marekani zilituma wawakilishi wake katika mazungumzo yaliyofanyika Islamabad, mji mkuu wa Pakistan, lakini Israel haikuwa na mwakilishi katika mazungumzo hayo, badala yake imewakilishwa moja kwa moja na Marekani. Hali hiyo inaonyesha tofauti za kimkakati katika eneo hilo, huku Pakistan ikijaribu kujitokeza kuwa mpatanishi kati ya mataifa makubwa yenye mvutano mkubwa. Hata hivyo, Israel haikueleza sababu za msingi za kutofurahishwa na Pakistan kusimamia mazungumzo kati ya Iran na Marekani. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue.